Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kujipatia habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, Diamond Platnumz aingia katika vita pamoja na msanii wake mdogo ambaye msanii huu alikwisha kumsign katika record label yake ya WCB na hatimaye aliweza kuondoka katika record label yake na kwenda kujitafuta, na hatimaye msanii huyu aliweza kutangaza rasmi ameweza kufungua record label yake ambaye ni msanii Mbosso Khan. Wengi tunamfahamu Mbosso Khan ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa kubembeleza. Mbosso Khan leo ameamua kumvalia njuga aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Mbosso Khan ametoa kauli nzito ambayo kauli hii imeweza kuwashangaza watu wengi, na hii imewezekana baada ya Mbosso Khan kufungua rasmi record label yake na kuitambulisha kwamba sasa hivi yeye ni mmiliki wa Mbosso Khan Gang ambaye ni record label yake ameweza kuifungua hivi karibuni na kuwa na uthubutu wa kumwanika uchafu wa Diamond Platnumz katika mitandao ya kijamii. Mbosso Khan aliposti picha ambayo imeweza kuwashtusha watu wengi katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika, Diamond Platnumz sio mwana, hapendi maendeleo ya wasanii ambao waliweza kutokea katika chimbuko la WCB, na akaweza kumtagi Diamond Platnumz baada ya kuandika ujumbe huu, na aliweza kuambatanisha na picha ya record label ya Diamond Platnumz ambayo record label hiyo ni WCB. Kitu hiki kimeweza kuwastaajabisha watu wengi ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz na hata watu wanaomfuatilia Mbosso Khan, kwa sababu wawili hao walikwisha kusema kwamba kuondoka kwa Mbosso Khan katika record label ya WCB aliweza kumsamehe bure na kuondoka bila hata kuchajiwa hata senti. Kitu hiki kimeweza kumfanya Diamond Platnumz aweze kuingia katika mitandao ya kijamii akimdhihaki na kuonyesha ni jinsi gani Mbosso Khan ameweza kumkosea nidhamu kwa kuposti taarifa ambazo sio rasmi, na taarifa hizi zimeweza kumshushia nidhamu au kumshushia hadhi aliyoko nayo Diamond Platnumz, na amekiri kwamba Mbosso Khan atamfanya aweze kukosa madili mazito mazito ambayo madili haya yanampa yeye aweze kuonekana kama kioo cha jamii kulingana na heshima ambayo amekwisha kujijengea kwa mashabiki zake. Wewe kama mtazamaji wa Mautundu Online una lipi la kuambia uongozi wa WCB pamoja na uongozi wa Khan Gang? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.